Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Leo tarehe 2 ya mwezi Septemba mwaka 2024, Haki TV imefika hapa Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam, ambapo leo inasikilizwa kesi ya TAMISEMI ambapo imefunguliwa na Ananilea Nkya, Bobu Chacha Wangwe, lakini pia na Kaiza Bubelwa dhidi ya waziri wa TAMISEMI, lakini pia dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo wana maombi hao wanapinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii leo tutapata kusikiliza pande zote mbili, ambapo upande wa serikali wanakuja na mapingamizi yao manne dhidi ya shauri hilo ambalo limefunguliwa na Bobu Chacha Wangwe, Ananilea Nkya na Kaiza Bubelwa.
Naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao wanawakilisha waleta maombi watatu, Dr. Ananilea Nkya, Bob Chacha Wangwe na Bubelwa. Kimsingi kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuanza kusikiliza mapingamizi ya awali pamoja na maombi ya kuomba kibali cha mahakama kuturuhusu tuweze kufungua kesi ya kupinga mamlaka ya waziri kuweza kutunga sheria, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa kinyume na sheria ya uchaguzi. Kesi ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya kuanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Ndiansobela, na kimsingi tumesikiliza nusu. Kwa waandishi ambao walikuwepo tumeanza toka asubuhi mida kuanzia kama saa 3:30 mpaka saa hizi muda huu tunatoka mahakamani. Lakini tulikuwa tunasikiliza mapingamizi ya upande wa serikali ambao ileta mapingamizi manne, na tumekubaliana kuweza kusikiliza mapingamizi pamoja na kesi ya msingi kwa pamoja. Kimsingi leo tumesikiliza mapingamizi, upande wa serikali wameeleza kwa nini wanapinga mahakama hii isiweze kusikiliza kesi hii, na sisi tumeweza kujibu, lakini shauri inakuja kuendelea kesho kwa ajili ya kuendelea majibizano. Ni nini hoja ambazo upande wa serikali wamezileta mahakamani? Basically wameleta hoja nne. Hoja mojawapo wanasema kwamba kuna nafuu mbadala ambayo waleta maombi wanapaswa kuifuata, ambayo ni kufungua kesi ya kikatiba. Na hoja nyingine ambayo wameiweka ni kwamba kiapo kina maelezo mengi ambayo ni kinyume cha sheria, maelezo mengine kinyume cha sheria, lakini pia wanaeleza kwamba maombi hayo ambayo yameletwa yana hati ambayo ina mapungufu, hati ya madai ambayo ina mapungufu, akidai kwamba kuna fakti au maelezo ambayo yanapaswa kuwepo kwenye maombi lakini pia na kwenye kiapo. Kimsingi kwa tumesikiliza hizo hoja na sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala ambayo inaambiwa ni ya kikatiba, sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala haipo kwenye kisheria, lakini pia tumeieleza mahakama kwamba wadai wana haki ya kuleta madai haya mahakamani na ni mahakama hii ambayo inaweza kuwasikiliza, sio mahakama ya kikatiba, kutokana na kile ambacho wao wanakiomba. Lakini pia tumeieleza mahakama kwamba viapo vyao viko sawa kwa mujibu wa sheria na vinaeleza ukweli wa mambo. Kwa hiyo kama kuna ubishano utasikilizwa kwenye kesi ya msingi. Vimeeleza ukweli wa mambo kwamba mjibu maombi wa kwanza ambaye ni waziri kwamba ni waziri ambaye amehusika kwenye kuendesha uchaguzi, lakini pia ni mwanachama wa chama tawala na hivyo anakuwa na mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo hizo ni fakti ambazo zimeelezwa mahakamani na ambazo ni jukumu la mahakama sasa kuangalia kuona fakti hizo zilipaswa kusemwa au hazikupaswa kusemwa. Lakini kilichosemwa ni hicho ambacho sisi tunaeleza kwamba waziri hakuwa na mamlaka, kwamba alifanya kinyume na katiba, kwamba alifanya kinyume na sheria, kwamba alifanya kwa kukiuka misingi ya haki za binadamu na alikuwa na bias katika kutunga hizo sheria kwa sababu ana mgogoro wa kimaslahi kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Ni vitu ambavyo tunasema. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mahakama kusikiliza. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tunaendelea. Kwanza tunaendelea na maombi ya msingi ya kuomba hicho kibali, lakini pia upande wa serikali kama wana majibu ya nyongeza watajibu kwenye maombi yetu. Kwa hiyo tunategemea kesho mida ya saa 4 kuanza kuendelea kwa shauri hili. Nafikiri
Mheshimiwa Wakili, ungetuambia tu ni kibali gani hicho ambacho mnakiomba ili umma wa Tanzania waweze kufahamu.
Sawa.
Na kina mantiki gani?
Kina mantiki gani? Kwanza kabisa maombi yaliyopo mahakamani ni kuomba hicho kibali kwa sababu ili uweze kupinga mamlaka ya mtawala kwenye kufanya jambo lolote ambalo unaona wewe kinyume na sheria, ni lazima mahakama itoe kibali ili mahakama ichuje ione kesi yako ina msingi.
Mahakama isipokee tu kila kesi ambayo inakuja. Kwa hiyo sisi tunakuja kueleza mahakama kesho kwamba kesi yetu sisi ina msingi, na mahakama itachuja, itaona okay, kama ina msingi karibuni ili muweze kusikilizwa vizuri. Kwa hiyo ni kiapo ambacho ni kama vile tunabisha hodi mahakamani ili tuweze kufunguliwa tukasikilizwe kwenye hoja zetu za msingi. Kwa hiyo huo ni mchakato wa kisheria. Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kujua kwamba ni mchakato wa kisheria ambao unaendelea hapa, na wao kama wananchi wanapaswa kujipanga kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tuko mahakamani kwenye kuhakikisha kwamba hizo haki zao za kuweza kushiriki uchaguzi ambao ni mzuri, wenye sifa za kiuchaguzi, ambao hauna mashaka yoyote, hauna doa lolote, ndio jukumu letu kulifanya hapa mahakamani. Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili, lakini nilikuwa na mawakili Senior Counsel Mpoki, lakini pia wakili Maria Mushi pamoja na Deogratus Mainyila.
Naitwa Mark Mulwambo, ni wakili wa serikali mkuu, na niko na wenzangu hapa hivi, yuko Hangi Changa, Ayub Sanga pamoja na Irigi Rumisha. Sote kwa pamoja na wenzetu tulikuwa tukiwakilisha serikali ambaye katika shauri hili ni mjibu maombi. Wenzetu wameleta shauri hapa hivi la mapitio ya sheria wakipinga mamlaka ambayo waziri wa TAMISEMI amepewa kutunga kanuni za kuendesha uchaguzi mdogo kwenye miji ya wenyekiti na kadhalika. Sisi kwa upande wetu sisi tumekuwa tuliweka mapingamizi manne tukipinga utaratibu ambao umechukua kuleta kwa njia ya mapitio. Sisi tunaamini kwamba waziri amepewa mamlaka na sheria kutunga hizo kanuni na si vinginevyo, japokuwa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi cha Tume Huru ya Uchaguzi inasema kwamba kutakuwa sheria nyingine itatungwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huo, lakini hivi sasa tunavyoongea hiyo sheria haipo, haijatungwa na Bunge. Hivyo basi sheria imempa pia waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni. Sasa sisi tunaamini kama wanachopinga ni kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria ambayo imempa waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni kwa ajili ya kuendesha uchaguzi, basi kuna utaratibu mwingine ambao walitakiwa kufuata na sio kwa njia ya mapitio. Walitakiwa kwenda kufungua shauri la kikatiba kupinga sheria hiyo iliyompa waziri mamlaka ya kutunga kanuni. Kama mahakama ikiwakubalia, basi hizo kanuni pia nazo zinaondoka. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunatofautiana na wenzetu. Tumepeleka hoja zetu za mapingamizi mbele ya mahakama na wao wameweza kujibu na wameleta hoja. Kesho tunategemea wataleta hoja zao kwenye maombi yao na sisi tutajibu hoja zao katika maombi yao, alafu tutaiachia mahakama. Mahakama imesema kwamba itatoa uamuzi wake kwa tarehe ambayo itakuwa inaona inafaa. Kwa hiyo tumeahirisha leo mpaka kesho. Tutakapofungua kesho, basi wataleta sasa maombi yao rasmi mahakamani au wataleta hoja za maombi yao, alafu sisi tutazijibu kama ambavyo mahakama imekuwa ikielekeza.
Pengine wakili, kwa faida pia ya umma, ningependa kufahamu ni sheria ipi ambayo imempa mamlaka waziri kuweza kusimamia sheria za nani uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia ungeweza kutajia hizo nani tatu, mapingamizi hayo matatu ambao yes, manne ambayo mmewasilisha mbele ya mahakama.
Ndio. Yeah. Kuna sheria ya Local Government Districts Authorities Act na Local Government Urban Authorities Act. Sheria zote hizo mbili zinampa waziri mamlaka ya kutunga kanuni kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali hizo za mitaa. Lakini mapingamizi tuliyoweka manne, moja lina uhusiano sasa hiyo na hayo mamlaka sasa. Tunasema kwamba utaratibu ambao umechukua kuleta, njia waliochukua sio sahihi.
Walitakiwa kufungua shauri la kikatiba, lakini pia tumeweka pingamizi kuhusiana na viapo ambavyo wameviweka mahakamani. Sisi kwetu sisi tunaona kwamba viapo vyao walivyoviweka mahakamani vina matatizo. Tunaamini sheria inasema hutaki kuleta arguments kwenye viapo pamoja na vitu vingine. Ukiangalia viapo vyao vimedraw arguments, kuna conclusions na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunasema hapana, sio utaratibu wa kuleta kiapo. Lakini pia tumeweka pingamizi kwamba kuna vitu vipya ambavyo wamevileta, wameleta ushahidi mpya ambao kwenye statement yao haikuwepo, kwa maana kwamba statement kwa mujibu wa sheria inavyokuwa imeletwa, unatakiwa kuwa na kitu anaitwa affidavit verifying hiyo statement, kwamba statement sio ushahidi. Kwa hiyo sasa unatengeneza kiapo ukiomba mahakama sasa yale niliyosema, kama umeleta mambo kwa mfano 15, unasema kati ya hayo 15 sasa yafanyie kazi haya 10 kwenye statement. Kwa hiyo ndio mantiki ya statement ya kuverify, affidavit ya kuverify statement. Sasa kule pia tumeona wameleta vitu vipya ambavyo havipo kwenye statement, alafu wameverify huku kwenye viapo. Kwa hiyo tumewaambia sasa mahakama pia waiangalie hilo, kwa sababu sio utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria.
Naam, na hapa ndipo Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam ambapo leo tarehe 2 ya mwezi Septemba mwaka 2024 ilikuwa inasikilizwa kesi ya TAMISEMI ambayo imefunguliwa na Ananilea Nkya, Bobu Chacha Wangwe na Kaiza Buberwa dhidi ya waziri wa TAMISEMI, lakini pia na dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesi hii imesikilizwa leo ambapo upande wa serikali umeleta mapingamizi yake manne dhidi ya maombi hayo yaliyotolewa na hao watu watatu, lakini pia itaendelea kesho tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Asante.